This is our initiative to make sure that our kids remain in school.
Maisha ya zaidi ya wanafunzi 800 katika shule ya wavulana ya msingi ya Kolanya yamo hatarini baada ya nyufa kubwa kujitokeza kwenye madarasa ya chekechea katika kaunti ya Busia. Wazazi na wana wasiwasi sasa walitaka serikali ya kaunti kubomoa madarasa hayo ili kuepusha mikasa ya baadaye. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Isapuke Caroline anaitaka serikali ya kaunti kuingilia kati na kuboresha miundo msingi katika shule hiyo ikiwa ni njia mojawapo pamoja na vyoo hatari vilivyojengwa zaidi ya miaka 70 iliyopita.
Ai, hizi hatupelekangi proposal.
Nilipofika shuleni humo, japo niliona ya kwamba ni shule kubwa, lakini mijengo yake ni ile mijengo ya kitambo sana. These are the structures built at the start of this school, that is in 1953, meaning that most of these structures were built by the sponsors, that's the Salvation Army. Today, when you look at the structures, they are really, really in a pathetic state. In fact, last year, I had a report from the public health declaring that most of the structures should not be in use. The reason is that there are several cracks. The administrative roof and the roof covering 3 of the classrooms are just resting on the wall.
Zaidi ya wakulima 800 wa mpunga katika eneo la Siriwo kwenye kaunti ya Siaya wana matumaini ya